Kuna viongozi wa aina mbili. Aina ya kwanza, kiongozi ambaye anajua sheria zimewekwa na taratibu zimewekwa, yeye anakuwa mbali na watu, hajishughulishi sana na maisha yao ya kila siku, wala hafuatilii sana, anangojea tu matokeo, na kama mtu amefanya vizuri anampongeza, kama amefanya vibaya anangojea achukuliwe hatua. Hata polisi wako wa namna hiyo. Uongozi wa pili ni kiongozi yule ambaye anajua kuna taratibu zinafuatwa, zinapaswa kufuatwa, kuna sheria, kuna katiba, lakini anakuwa na watu katika mahangaiko yao ya kila siku, namna ya kuishi, namna ya kutekeleza majukumu yao. Anawasikiliza, anatembea pamoja nao, anawatembelea, hakai Ikulu au ofisini tu. Kuna viongozi wa ofisini tu. Sasa ndugu zangu, yupi ambaye atafanikisha maendeleo? Ni yule ambaye hajishughulishi na watu au ni yule ambaye anajishughulisha na watu? Ni yule wa pili, si ndio? Sasa Mungu wetu tunayemwamini, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tusihangaike kwa hesabu nafsi tatu zinakuwaje na Mungu mmoja. Sio swala la hesabu tatu inakuwa moja. Hiyo ni lugha tu. Yaani Mungu wetu amejidhihirisha kama Baba mwema aliyetuumba, anayetupenda. Anatupenda kama tulivyo. Ametupa uzima, ametupa uhai. Angalia pale bustanini, alikuwa rafiki na wanadamu. Anatembelea Adamu na Hawa, anazungumza nao. Hakuumba dunia alafu anaiacha. Walipomwasi akasema, uzao wako wewe mwanamke ambaye umetenda dhambi, uzao wako utamponda huyu shetani kisigino, utamponda kichwa samani, utamshinda. Maana yake hakumwacha mwanadamu ambaye amefanya uasi apotee, aharibikiwa kabisa. Anamfuata katika upendo wake Mungu, kwamba anapenda kuangalia namna ya kumrudisha katika urafiki ule ambao ulikuwepo pale bustanini Edeni. Bustani ya Edeni sio bustani kama bustani, ni picha ya kuonyesha uhusiano. Kuna watu wanatafuta hiyo bustani mpaka leo, ni watu ambao hawaelewi maandiko. Ni picha ya mahusiano mazuri, mahali ambapo tunaishi kwa amani, kwa uelewano. Unaona, baada ya dhambi kinatokea nini? Kaka mtu anamuua mwenzake. Tunapomwasi Mungu hakuna usalama katika dunia, lakini hapendi dunia hii iende hivyo kama tambara bovu, ichanike chanike. Hata hizo ndoa ambazo watu wameachana, hata hizo ndoa ambazo karibu watu wanaachana, hata hizo ndoa ambazo zimevutwa, familia ambazo watu hawaishi pamoja, hawali pamoja, hawasali pamoja, hawasikilizani, hataki ziwe hivyo. Anataka watu warudi katika bustani ya Edeni, manake katika urafiki na Mungu na uelewano wao kwa wao. Ndio gharama ya mwana wa Mungu kuwa mwanadamu, kuishi Nazareti, Yudea na kwingine, kufanya kazi ya utume wake mpaka akakubali kuingia mateso ya msalaba ili awe karibu na wanadamu. Anajishughulisha na machungu yetu, anajishughulisha na maovu yetu, anajishughulisha na udhambi wetu, anajishughulisha na ukorofi wetu na ukaidi na ugumu wa mioyo, aturudishe kwenye urafiki. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kurithishwa. Jenga urafiki. Yesu Mungu wetu ni yule ambaye anataka kujenga urafiki na sisi, sio kama kiongozi au Mungu ambaye yuko mahali fulani huko mbinguni juu anaangalia tu tunavyoishi, hawa watoto hawa wakorofi sana, au wengine namna gani, watakiona cha mtema kuni mwishoni. Sio Mungu wetu tunayemwamini. Kuna Mungu wa namna hiyo, kuna watu wanaamini Mungu wa namna hiyo. Amekaa kama askari fulani ambaye anangojea watu wakivunja sheria ndio anatokea. Kama mambo yanaenda vizuri haonekani. Hata wazazi wako namna hiyo, wamezaa lakini wamekaa kando, hawafuatilii shida za watoto wao, wanakoenda, wanakohangaika huko shuleni, na majaribu wanayopata, wanakwenda mpaka sekondari, chuo kikuu, anapata shida katika kuoa, kuolewa, ameolewa, ameoa, maisha yake ndoa namna gani. Kuna wazazi hawajishughulishi, akisha nani basi anaacha. Kuna viongozi tuko namna hiyo pia, unaacha watu wahangaike wenyewe, unaacha watoto wadogo hata kama hawa hapa nyumbani wahangaike wenyewe. Hakuna maelekezo, hakuna kuwafuatilia, mama, baba, kuna shida hii, hapana. Mungu wetu sio hivyo. Ni Mungu anataka kuunganika nasi, kutembea na sisi, Na sisi, kuhangaika na sisi, na tunamuona katika Yesu Kristo, Mungu aliyetupenda na anaishi nasi, anatuongoza, anaongoza maisha yetu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Sasa Mkristo ni yule ambaye anasadiki. Mnisikilize vizuri. Mungu ni mmoja, wa kweli ni mmoja. Miungu ya uongo iko mingi, imetengenezwa na tunaendelea kuitengeneza. Hii dunia pamoja na upuuzi wake wote na maovu yake yote ni ya Mungu, sio ya mtu. Mwanadamu sio mali ya mtu. Mungu ni mmoja, aliyeniumba, aliyetuumba. Ndio maana kila mwanadamu ana thamani. Kama alizaliwa pale Bethlehemu kwenye banda la kulishia wanyama, sio kliniki, sio hospitalini, sio kwenye kitanda kizuri. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kudharauliwa. Anachukua binadamu wote ulioanguka na majeraha yake na mazuri yake na mapungufu yake, anataka kutuinua turudi katika hali ya Edeni, ya bustani ya Edeni. Na Mkristo ni yule ambaye anajua kwamba Mungu amejionyesha katika Yesu Kristo. Kuna Wakristo wanajiita Wakristo, hata Pasaka hawasali, mtawajua. Sisi tunasali Jumapili, wao wanasali siku nyingine. Wao wanasema Israeli, sisi tunasema Mungu wa Yesu Kristo. Mkristo ni yule ambaye anamkubali Mungu katika Yesu Kristo. Hata baadhi ya Wakristo sio Wakristo, ni mienendo tu, ni miondoko tu ya kidini, lakini sio Wakristo hao. Kwa haki kabisa sio Wakristo. Mkristo ambaye anaangalia Agano la Kale anamwacha Yesu, Agano Jipya anachosema. Mkristo ambaye anafuata mafundisho ya Agano la Kale anakataa mafundisho ya Agano Jipya, huyo sio Mkristo. Hakuna kubabaisha hapa. Kwa hiyo usihangaike naye, usibishane naye kwa sababu haelewi. Hao watu tunao. Na Mkristo ambaye anamfuata Yesu, anamkiri Yesu kwamba ndio Bwana Mungu wetu aliyejifunua katika Yesu Kristo, anaongozwa na Roho Mtakatifu. Mkristo ni yule anayeongozwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho wa upendo, Roho wa haki, Roho wa amani, Roho wa upatanisho, Roho wa umoja, Roho wa furaha, Roho wa kuwaleta watu pamoja, Roho wa kuwapa watu mwanga katika maisha yao waweze kuelewa waishi namna gani. Anayemfuata Roho huyo, huyo ndio Mkristo. Hata Paulo anasema aliye na Roho wa Bwana huyo ndio wake. Wengine hawana Roho wa Bwana. Kwa hivyo Utatu Mtakatifu unatudhihirishia na kutuimarisha sisi kutambua Mungu wa kweli ni yupi na wengine ni miungu ya uongo. Mungu wetu sio yule ambaye yuko mbali na sisi, hajishughulishi na maisha yetu kama baadhi yetu tunavyofanya. Unangojea watu wafanye makosa ndio wanasogea, wakiwa wanafanya vizuri, wakiwa wanahangaika, haupo pale, unangojea tu kuvuna. Huyo sio Mungu tunayemwamini, ni Mungu ambaye anatembea na sisi. Ndio maana tunaimba tunasema tembea na Yesu. Ndio maana tunasema rafiki yangu Bwana Yesu, rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote, siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane. E rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu Rafiki ni uhusiano wa upendo, sio kunyonyana, sio wa kuviziana wala kufanyana hila. Na marafiki wengi sio marafiki. Urafiki ni kushirikishana mema. Marafiki wanatembea pamoja, si kwa maana ya miguu, maisha. Wanashikamana. Kukiwa na msiba wapo, kukiwa na magonjwa wapo, kukiwa na sherehe wapo. Sasa Mungu wetu tunapolia analia na sisi, tunapofurahi anafurahi na sisi, tunapofanikiwa anafurahi na sisi, tunapougua anaugua na sisi. Ndio tunaambiwa pendo la Mungu limemiminwa mioyoni mwetu katika Roho Mtakatifu tuliyempokea. Upate kujua kwamba Mungu ananipenda. Unahisi, unatambua ndani ya moyo wako Mungu ananipenda. Upendo si kusema tu nakupenda na wapenda, hapana. Unaweza kusema nawapenda watu wa Dar es Salaam, nawapenda watu wa Nyololo, nawapenda waliopata ajali juzi wa Majinja, lakini hujafanya chochote. Upendo ni kushiriki katika maisha ya mtu, ni kushikamana, ni kuhangaika na mtu, ni kuhangaika na watu. Tumsifu Yesu Kristo.